Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, unaambiwa Rayvany amekuja Instagram kwa mara nyingine, ni kama vile amekuja kujibu mapigo ya namna ambavyo watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na video ambazo aliziachia kwenye akaunti yake ya Instagram, by the way, Insta story, na zikawa zimetapakaa, zikasambaa, zikazungumziwa, zikawa zimeenda mbali zaidi kwenye mitandao ya Instagram. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba Rayvany atafanya nini mara baada ya hizo video kuweza kusambaa sana mitandaoni. Rayvany atakuja na jambo gani mara baada ya hizo video kuweza kusambaa na kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii? Sasa nikwambie tu mwana HAS-BLLION ni kwamba Rayvany, he don't care. Rayvany hajali kila ambacho kinaendelea, watu wanazungumza vipi, wanaongea vipi. Nadhani the target was almost there. Ni kwamba Rayvany alichokifanya kwa upande wake, ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuanza kupushi wimbo ambao unaenda kwa jina la Valentine, na sasa hivi nakumbuka ni sehemu ya nyimbo pekee recent ambazo ziko on trending kwa nchini Tanzania. Valentine song, wimbo pekee ambao uko on trending, nafasi ya kubwa niseme hivyo, ambayo ni very recent. Kwa sasa hivi ni kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo zinaendelea sana on trending ambazo nadhani nyingi zake unazifahamu. Tuna wimbo ambao ni wa Zuchu unaenda kwa jina la Sukari. Ule wimbo uko on trending nchini Tanzania na unafanya vizuri na uko juu kabisa top 10. Ukisema unahesabu nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania on trending, wimbo wake umeshika nafasi ya pili kwa sasa hivi kama nyimbo ambazo zina trend zaidi kwa nchini Tanzania. Lakini pia kuna wimbo wa mrembo wangu The African Princess Nandy. Ule wimbo umeshika pia nafasi ya tatu on trending. Sasa hivi unavyonisikiliza ni wimbo ambao una trend na unaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kama sehemu ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana nchini Tanzania. Lakini pia tuna wimbo mwingine ambao uko on trending, wimbo ambao ni wa Roma pamoja na Stamina, tunauita Rostam, wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine pia una trend na unafanya vizuri, umeweza kupata nafasi ya kuweza kuingia on trending, na sasa hivi ni sehemu ya nyimbo ambazo zinafuatiliwa na ni sehemu ya nyimbo ambazo zinaangaliwa sana kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunafikiria. So ni moja kati ya nyimbo pia ambazo ziko on trending na zinafanya vizuri kwa nchini Tanzania. Lakini pia wimbo ambao umeweza kufuatia hapo ni wimbo wa Valentine ya Rayvany. Huu wimbo umeweza kuingia on trending, unashika nafasi kubwa on trending na ndo wimbo pekee wenye masaa machache ambao umefanikiwa kuweza kuingia on trending. Sasa wakati watu tukawa tunajiuliza nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Rayvany sasa hivi mara baada ya zile video kuweza kuachiwa, na yeye ndo ambaye ameweza kuziachia, by the way, ameziachia kwenye akaunti yake ya Instagram, na mimi pamoja na wewe nadhani tumeweza kuzitoa pale kwa mara ya kwanza, tukawa tumeweza kuzisikia na kuziona pale. Sasa Rayvany alichokifanya bwana, ameweza kuposti wimbo huo akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ikawa ndo kitu ambacho ameweza kukifanya, na mara baada ya kuweza kufanya hivyo akausindikiza na ujumbe ambao kwa upande wake yeye ameamua kuweza kupromote, na ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo na uhakika karibia kila mwana HAS-BLLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona basi atakuwa ametoka na ujumbe wa kile ambacho Rayvany ameweza kukifanya. Rayvany ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, na huu ujumbe ni ujumbe ambao umejitokeza ndani ya dakika chache tu ambazo zimepita. Amesema hivi: "Valentine song is out right now and this is from Extra Focus." E bwana, this is from Extra Focus. Valentine song is out right now and this is from Extra Focus. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo promotion ya wimbo wake inaendelea kama kawaida, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea, watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo Rayvany amekuwa akiendeleza pia mambo ambayo watu wengine pia walikuwa wanajua kwamba labda Rayvany anaweza kukaa kimya, lakini anaendelea na promotion kama kawaida.
Mwana Video, ni kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwa nahakikisha na kuwekea karibia kila update ambayo inaendelea zaidi kwa social media platforms. Nikasema sina budi kuhakikisha pia hili umelipokea na umetambua ni nini ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kujitokeza pia hapa Instagram, nina uhakika ameona kila ambacho kinaendelea sana mitandaoni kuhusiana na Rayvany pamoja na ule wimbo. Nahitaji kuuliza swali moja tu mwana HAS_BILLION. Je, unahisi zile video ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii zinaweza zikaiongeza kasi ya wimbo wa Rayvany kuweza kutazamwa zaidi, ama huenda hata kama zile video zisingeweza kujitokeza Rayvany angeweza kuendelea kutazamwa zaidi? Na lakini pia mwana HAS_BILLION, wakati unanijibu hilo, ningetamani kuambia jambo moja tu ya kwamba wimbo huu ambao Rayvany ameuachia siku ya jana ni wimbo ambao aliuachia kabla ya hata hizi video kuweza kujitokeza. Ni wimbo ambao tayari ulikuwa umeshaenda hewani, ni wimbo ambao tayari ulikuwa umeshasikilizwa, lakini ulikuwa haujabahatika kuipata ile kasi ambayo tunaweza tukawa tunaizungumzia right now, tunaweza tukawa tunaiweka hewani kwa sasa hivi. Tunaweza labda tukasimama na kusema kwamba ni wimbo ambao ulikuwa na speed ya kutazamwa na watu kwa sababu ni wimbo labda mzuri sana. No, mimi nilibahatika kuutazama huu wimbo kabla kabisa, yani kabla hata ya hizi video kujitokeza, nilifanikiwa kuweza kutazama zaidi ya mara moja, na nakumbuka pia nimeupray zaidi ya mara moja kuwasikilizisha wenzangu pia ili kuweza kusikiliza. By the way, nilikuwa natafuta pia namna kuweza kufanyia kazi, nikasema sina budi kuweza kupray ili pia niusikilize na niweze kwenda nao hewani kwa mwana HAS_BILLION. Lakini mwanzoni nilisikiliza mara ya kwanza nikagundua ni wimbo mzuri, lakini nikashindwa kuelewa maana yake. Nikausikiliza mara ya pili nikagundua pia ni wimbo mzuri, lakini maana bado ilikuwa inagoma kuja. So nikawa na maswali mengi, najiuliza ni nini ambacho kitaendelea, ni jambo gani ambalo itaendelea kwenye huu wimbo. Lakini pia ni wimbo ambao haukubahatika kuipata ile kasi kubwa kwa sababu haukuweza kujitokeza kuwa na mashabiki ama wafuasi wengi. Lakini mara baada ya video kuweza kujitokeza, moto wake ulikuwa sio wa nchi hii. Watu wakaanza kufuatilia sana, watu wakaanza ku play zaidi ya mara moja, watu wakaudownload kwa spidi kubwa zaidi, na watu wakaweka pia kwenye mitandao yao ya kijamii. Wengine wakaugeuza pia kuwa ringtone kwa wapenzi wao, kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya Valentine. Kuna baadhi ya watu wakauchukua wakaanza kuutuma kwa wapenzi wao. Na kitu kingine ambacho ilibidi ukifahamu tu ni kwamba jana ilikuwa ni Valentine time and we know that. Siku ya wapendanao zaidi. So wale ambao wanapendana zaidi jana, nadhani huenda kuna wengine waliacha kufanya kazi, kuna wengine ambao waliamua kukaa tu nyumbani, kuna ambao waliweza kuwavisha pete wapenzi wao, kuna ambao waliweza kuyatangaza mahusiano mapya kwa wale ambao walikuwa wafahamu. Kwa mfano jana Zari ameweza kutangazia pia. Hakuna ambaye aliconfirm kwamba ametangaza kwamba ni King Bae kwa sababu wa kuandika, lakini kubwa zaidi ni kwamba aliweza kushukuru na kumpoti mwanaume ambaye inaaminika ni King Bae wake. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile, na nina uhakika kwa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji mzuri tu wa HBTV atakuwa naye pia aliweza kuona hilo. Sasa Rayvany kwa namna moja ama nyingine amerespondi kwa kupromote wimbo wake ambao unaenda kwa jina la Valentine, lakini pia ameweza kuzungumzia yale ambayo yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kufanya tu promotion like go and watch my Valentine song is out now, go and watch my Valentine song is out right now. Hivyo so ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita, nitaendelea kuzisukuma update zote 24/7. Ni kusisitiza tu jambo moja mwana HAS_BILLION, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa
Usisahau kusubscribe, kulike na